Salamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Ikiwa leo ni Jumatano Agosti 17, 2022, naitwa Zawadi Machibya. Ujumbe wetu leo unasema tafuta kusudi la Mungu. Neno la msingi ni kutoka kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 10, tafsiri ya Amplified Classic. Biblia inasema, maana tu kazi ya mikono yake, kazi ya uumbaji wake. Tuliumbwa upya katika Kristo Yesu. Tumezaliwa upya, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyetengeneza, aliyapanga tangu awali kwa ajili yetu, tuenende katika njia ambazo aliziandaa kwa ajili yetu kabla ya wakati ili tuenende nayo. Kama uliyezaliwa mara ya pili, maisha yako yamekwisha kupangwa katika ubora, kuandaliwa na kuamuriwa tangu awali na Mungu. Kile anachotaka ni kwa wewe kuufuata mpango wake huo. Kwa mfano, ndoa au kuzaa watoto. Japokuwa ni shauku ya asili na baraka kutoka kwa Mungu, si lazima huo ukawa mpango maalum wa Mungu kwa kila mtu. Angalia Mathayo sura ya 19 mstari wa 10 hadi wa 12, Isaya 56 mstari wa 4 na Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa kwanza hadi 40. Pia kuhubiri Injili kila mahali ni maagizo ya jumla ya Kristo kwa Wakristo wote, lakini ana mipango maalum kabisa na anaweza kukuzuia kufanya hivyo katika nyakati fulani na katika baadhi ya maeneo. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 6 hadi wa 10. Watu wengine wamezaa watoto ambao huenda kamwe hawangetakiwa kuzaliwa. Unaweza ukaona hili linashangaza, lakini ikiwa utasoma na kujifunza maandiko vya kutosha, utaelewa. Mtu anaweza kuuliza, je, Biblia haikusema kwamba watoto ni urithi kutoka kwa Bwana? Hiyo ni moja ya sababu zinazokufanya utafute majibu kutoka kwake ya kujua ikiwa huyo unayejifungua au kumzaa anatoka kwake. Baadhi ya wanandoa kamwe hawakuwahi kumuuliza Mungu, je, tunatakiwa kuwa na watoto? Wanafikiri mara tu wakishafunga ndoa lazima wawe na watoto. Ndoa si lazima uwe na watoto. Ndio maana ni hekima kuomba na kumuuliza Bwana. Kuna mwanamke alikuwa na watoto watatu, lakini kabla ya kukua na kufikia miaka 15 walikufa. Unaweza kushangaa kwa nini Mungu amruhusu mama huyu kupitia machungu kama haya. Lakini swali usilojiuliza ni hili: watoto hao tangu awali walitakiwa kuwa wamezaliwa? Ni lazima tujifunze kupitia Roho Mtakatifu na neno, mpango na makusudi ya Mungu katika maisha yetu na namna ya kutembea katika makusudi hayo. Kuna mambo ambayo watu wengi wanaamua kuyafanya katika maisha hata kama si sehemu ya ajenda ya Mungu kwa ajili yao. Wanataka kuishi maisha yao kwa furaha ya watu wengine. Wanataka kazi fulani, taaluma fulani au nafasi fulani kwa sababu wengine wanawashinikiza wawe. Kama ilivyo katika mambo yote, Mungu anataka akuongoze. Usifikiri atakaa kimya kama utamuuliza. Utashangaa ni kwa haraka kiasi gani na kwa ufasaha zaidi jinsi atakavyozungumza nawe na kukupa mwongozo unaouhitaji. Kamwe usijikute mwenyewe wakati wote uking'ang'ania kile unachokitaka. Muulize Mungu. Unaweza kuwa mwenye furaha kubwa kwa kutimiza makusudi ya Mungu katika maisha yako. Hilo ni jambo la muhimu, kugundua kusudi lako na kulitimiza. Maungamo. Mpendwa Baba, kuleta kwako utukufu na kudhihirisha haki yako ni shauku yangu kuu na ya kwanza. Ni lengo ninalolitafuta na kukusudia kulitekeleza kila siku. Nimejazwa na ufahamu wa mapenzi yako katika hekima yote na uelewa wa kiroho, nikikupendeza katika mambo yote na kufanya kazi njema ambazo ulizikusudia na kuzipanga kwa ajili yangu tangu awali. Katika jina la Yesu, amen. Basi masomo zaidi ni kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 7. Biblia inasema, ndipo niliposema, tazama, Nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi yako Mungu. Na katika Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 16 neno linasema, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Na pia tunaangalia Wakolosai sura ya 4 mstari wa 17, neno linasema, mwambieni Arkipo, iangalie sana huduma ile uliopewa katika Bwana ili uitimize. Haleluya.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kama una ujumbe kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.